Amesema hivi, kila mwenye pumzi na amsifu Bwana.
Ndio,
Kwa hiyo sisi kwa sauti tulizonazo tunaimba kwa kumsifu Mungu.
Ndio, kabisa sana.
Twende mama, twende twende.
Mungu ni
Mwema, ametenda mema, roho yangu
imtukuze Bwana.
Mungu yu mwema, ametenda mema, roho yangu
imtukuze Bwana.
Mungu yu mwema, ametutendea mioyo yetu imtukuze sana.
Sana. Kweli kabisa.
Na mimi hapa nilikuwa na tamaa, na mimi hapa nilikuwa na hali mbaya.
Ndio. Sana.
Wewe ni mwema, umenitendea mimi, moyo wangu tukuze Bwana.
Sana. Ndio. Kabisa.
Wewe ni mwema, umenitendea Yaani sisi tunajua kwamba wapo wanaojua kuimba, wanaimba Mungu yu mwema.
Sana Bwana. Ndio. Sana.
Wanaimbaje?
Oh, yes, praise the Lord. Oh, yes, Lord. Praise the Lord. Oh, Jesus.
Sasa sisi hatujui kuimba hivyo.
Hatujui,
Sisi tunaimba vyovyote.
Mungu ni Ndio.
Ndio maana sisi kanisani kwetu waimbaji ni wengi sana. Sababu nasema maandiko yanasema Mungu alivyowafanyia watu, alivyowasaidia kitu chochote, waliimba wimbo mpya.
Ndio. Ndio kabisa.
Kwa hiyo unachokifanya Mungu ni mwema.
Kusema kwamba waimbaji wakaimba wimbo mpya.
Yaani ukiwa na ushuhuda wowote uimba wimbo mpya. Na huo unaweza, yani unakuwa na uhuru kama hivi tunashuti, tuko barabarani hivi watu wanapita, hatuoni shida, yani tunaongelea popote. Hatuoni shida, unachukua simu unaanza kuimba.
Mungu yu mwema,
ametenda mema, moyo wangu tukuze.
Ndio.
Sema wewe huyu binti naye ana makelele.
Ndio.
Ana makelele bado.
Mungu amenisaidia Bwana.
Bado hujasikia. Mungu yu mwema, ametenda mema, moyo wangu mtukuze Bwana. Papi hapo na wewe mama.
Mungu ni mwema, ametutendea, roho zetu zimtukuze sana. Mwengine mimi nilikuwa na tamaa, mwengine mimi nilikuwa nawaza sana vijana. Wewe ni mwema, umenitendea, mioyo yetu ikutukuze sana.
Mungu yu mwema, ametenda mema.
Ndio.
Yaani unaimbia sauti yoyote ile kikubwa.
Yoyote, ya saba.
Alafu mfano tunaposema, mfano sisi ndio tulioimba MNATUONA NYANI.
Ndio.
Tena tulivaa magauni haya haya.
Haya,
Tulivaa magauni haya haya na baada ya hapo mimi nikakamatwa ikawa hivyo ambavyo ilikuwa.
Ndio.
Ukiangalia ule wimbo hatujaimba kitaalamu.
Hapana.
Hatujaimba kitaalamu, hatujaimba mwimbaji maarufu atufundishe kuimba.
Hapana.
Mbarikiwa amelalamika mtoto ameuawa.
Lakini
Mimi niliongea tu kabisa sema Mbarikiwa amelalamika mtoto ameuawa, lakini mmepuza. Amepiga kelele zilizo na simanzi, mmempa na kesi.
Ushahidi uliotolewa
hauendani na kesi. Hii ni kwa sababu nikasema hivi, pamoja na kulalamika viongozi mko kimya. Hii ni kwa sababu Ehe, yani niliimba mashairi ya kawaida sana sikia, lakini kama hivyo ilivyokuwa pamoja na kukamatwa, lakini bado sijuti.
MNATUONA NYANI. Kabisa.
Sijuti kusema kama mdogo wangu ameuawa na mzee amepewa kesi na kesi iko mahakamani. Nisisema unazungumza kesi ya mahakamani. Haya, sijazungumza, nimeishia hapo. Nimesema tu mdogo wangu ameuawa, alafu mzee amepewa kesi ambaye ndo babake na kesi iko mahakamani. Hivyo hivyo niishie hapo. Kwa hiyo nasema kwamba kuimba nyimbo nyingi tumeimba. Hatuimbi utaalamu wa maneno kwamba Bwana Yesu yuko wapi?
Hapana.
Mpenzi wangu. Yaani unaimba sauti unayoiweza yoyote. Bwana Yesu yuko wapi?
Mpenzi wangu rafiki, njia gani amekwenda, nitamwonaje mimi?
Roho
yangu yajutishwa na dhambi na huzuni. Yesu mpenzi wangu mwema, namtafuta kwa bidii.
Ubeti wa mwisho sema Bwana
Yesu nitokee, roho inakuita.
Yaani tunaimba sio kwa sababu tumepangwa, tunaimba kwa sababu ya vile ambavyo tunasema Bwana Yesu mimi nakuhitaji, nisaidie.
Kwa hiyo hapo sasa tulikuwa tunakuhamasisha wewe ambaye una sauti, wanakuambia una sauti mbaya.
Ndio.
Yaani maandiko yamesema kila mwenye pumzi na msifu Bwana.
Kila mwenye pumzi,
Sio anaimba kama wazungu. Sio anaimba sio anaimba kama wa Saudi.
Sio mwimbaji. Hapana.
Sio anaimba kama wa Marekani, sio wapi. Kila mwenye pumzi na amsifu Bwana.
Bwana,
Kila mwenye pumzi amsifu Bwana.
Haleluya. Kila mwenye pumzi amsifu Bwana.
Vyovyote utakavyoweza. Basi kwa siku ya leo tuishie hapo, tulikuwa tunaambia tu kwamba Mungu ni mzuri Ushuhuda wa Mungu ni mzuri Mungu aje kusaidia, ongea, piga kelele, toka nje ya lango.
Sana. Sana.
Kama sisi ambao tuko barabarani hapa tunaongea, hatuni shida yoyote kusema kwamba jamani, mimi nilikuwa na tamaa, nilikuwa na jizini, akili yangu ilichafuka sana, mawazo yangu yalichafuka sana, lakini leo Mungu amenisaidia. Ninataka kuambia wewe binti kwamba unaweza kuishi.
Ndio, unanisikiliza muda huu. Mungu ana uwezo wa kukutoa hapo. Mungu anaweza akakusaidia ukaacha kujichua, ukaacha kuzini.
Ndio. Na wewe toka wazi basi, na wewe toka wazi, sema mimi hapa ni mzinzi sana, mimi ni mwizi sana, mimi kwa siku moja naweza nikazini na wanaume 10, mimi mabinti wengine ngoja niwanyolishe, niwaambie toka na wewe sema cha kwako na mimi sema cha kwangu. Kwa hiyo tusionane wivu bwana, sema cha kwako na mimi sema cha kwangu. Kila mwenye pumzi na amsifu Bwana. Sasa tunaposema na huyu hapa, sisi ni masuper single, huyu hapa ni mke wa mtu.
Ndio.
Na ukiona tunavyoishi ametuzidi sana tu, ametuzidi parefu, lakini tunavyoishi tunaishi kama dada yetu, na unakuta tunavyoelekezana, tunavyofundishana, ambapo unakuwa umekwama, na yeye pia anaimba. Kwa hiyo yeye kila mwenye pumzi na msifu Bwana. Sisi tunaongea kama mabinti kuambia kwamba binti kuishi bila mahusiano ya kimapenzi inawezekana, kuishi bila buzi inawezekana, alafu kuishi bila njia mbadala inawezekana. Na yeye anasimamia kwenye eneo la ndoa kwamba kuishi kwenye ndoa bila migogoro inawezekana. Na yeye aseme, tusimsemee Bwana, sema mwenyewe dada Devota,
Mimi namshukuru Mungu kwa kweli sana sana, yaani nikisema sana ni sana.
Sawa.
Tuliishi kwenye migogoro yani, yani usiseme.
Jamani.
Nilikuwa naongea na hasira. Kwa akiniudhi nitaongea lakini
Alafu muda mwingine kuta kosa la kwako ila uliona sema hapana.
Nasema nia yangu.
Uelewi nia yangu.
Nia yangu ilikuwa hivi. Nia yangu ni hii mtumishi, lakini sasa hivi Kwa lakini tunamshukuru Mungu kabisa mpaka sasa hizi tuna amani kama mnavyotuona.
Unielewi na Amina.
Kwa hiyo unakuta na amani ya kutosha.
Ndio, kwa kweli saizi mna amani mpaka watoto wanafurahia kuwa ndio wazazi. Kwa hiyo jamani, tunaposema sisi tunaposema hivi tunasema kwamba kila mtu atangaze cha kwake. Sisi tunaongea kwenye eneo letu kama mabinti ambao tumeweza kuishi bila mahusiano ya kimapenzi na kuishi bila njia mbadala na kuishi bila buzi. Kwa hiyo na yeye dada yetu anaongea kama mwanandoa ambaye ameona kuishi kwenye ndoa bila migogoro, bila kukozana na mume wake na watoto wake wakafurahia. Kwa hiyo na wewe simama kwenye eneo lako. Tulikuwa tunasemaje dada Devota? Tumesema hivi, sisi tuna ujasiri wa kusimama kusema kwamba tunamshukuru Mungu, tunafanya ibada muda mrefu, tunafanya kazi kwa nguvu, alafu kwenye ibada tunakuwa pia tunafanya kwa nguvu. Maeneo ya kupatikana ni mawili, kwenye ibada na kwenye kazi. Sasa tukasema hivi, na mwingine naye ajitokeza aseme kwamba mimi ni
Kama naona nyie mnajidai kila siku mpaka mjitangaze.
Mwenzetu huyu amepita dereva bajaji alikuwa anatusalimia hapo. Na yuko busy na kazi lakini anaenda ibadani. Na wewe toka wazi, atoke wazi aseme mimi mnavyoniona hapa nampiga mke wangu.
Kupita Nimeshamng'oa meno sasa hivi.
Nampiga mpaka anazimia.
Naendelea kwenda mbele, sio yule namkata mkono mimi.
Hawawezi.
Namsaba vizuri vizuri.
Kuna mwingine anasema nyie mpaka lazima muongee, kama ndoa zenu zina amani lazima muongee. Tunaongea.
Tunaongea ili na wewe uache. Na wewe ukiona vyema ongea.
Ni kweli.
Simu unayo? Au niite nikushuti.
Alafu na hiyo
Namba yangu ni hiyo.
Haichagui watu.
Au labda hana simu. Namba yangu ni 0627 58 11 88. Utanipigia nitakushuti popote ulipo. Na wewe uongee useme mimi ni mzinzi sana.
Nilikuwa najichua.
Useme yani siasa nzima. Aseme yani mimi najichua mara 100 kwa siku moja.
Yani sio ni shida.
Wanawake, unasema wanawake wangapi? Watano, mimi nao 100.
100.
Nipigie labda ushuti wewe ushuhuda. Unitumie alafu na mimi niurushe kama una kwa kurusha, niurushe. Alafu tuone. Yaani wewe simamia chako unachokiongea, unachokifanya. Kwa hiyo ukiona unachokifanya huna ujasiri nacho kukiongea dhani jua ni cha uovu. Kwa hiyo kila mwenye pumzi na msifu Bwana kwa yale mema aliyofanyiwa. Amen.